Kwa mama huyu mchanga, kuzaliwa na ulemavu lilikuwa pigo kubwa. Hali ya umaskini ikasababisha mamake mzazi kutoroka na kumwacha na nyanyake.
Bwanangu alikufa kitambo, akaniwacha na hii msichana alikuwa na miaka 5.
Nyanyake alipoondoka chumbani na kumfungia msichana mwenye ulemavu wa kiakili, hakutarajia kwamba kitu chochote kibaya kingefanyika. Asijue kwamba kuna mtu mwenye dhana mbaya aliyekuwa akisubiria nafasi hiyo kutekeleza unyama wake. Akaingia chumbani, akamnajisi msichana huyo na kuondoka.
Grandmother wa huyu mtoto Ntinyari reported, alituambia mtoto alikuwa kwa nyumba, alafu in March ndiye alipata mtu ameingia kwa hiyo nyumba, akakuta kuna vitu vimeibwa kule ndani. Lakini hakuweza kujua kama huyo mtu alienda kwa mtoto. But then after nyuma ya siku kama 1 month ndiye alipata sasa mtoto kawaida ile ya kina mama hakupata.
Nyanyake aliporejea hakugundua chochote kando na vitu vilivyoibiwa. Siku zake za hedhi zilipochelewa, wakagundua kwamba alikuwa mjamzito. Hakufikishwa hospitalini hadi pale alipougua baada ya miezi 3.
In fact, during the first month, because you know she cleans the child every day, yeah, and every month she has to clean the menses, the period of the child, because the child experiences monthly period every month. But this time round, mwezi wa kwanza hakuna, ya pili hakuna, ya tatu hakuna.
Miezi 9 baadaye, sasa amejifungua mtoto wa kike. Kwa sasa mambo yanazidi kubadilika katika maisha ya mama huyo mchanga baada ya wahisani kadhaa kujitolea kumfadhili.
Na wakati nilielezwa vile mambo iko, niliweza kwenda kuangalia ni nini na imefanyika. Nikaambiwa yule mtoto amekuwa raped, na kweli nikathibitisha.
Familia hii ina matumaini kuwa mtoto aliyezaliwa hatapungukiwa na chochote kiafya. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.